Karibu.
Asante Dankasi. Vipi Bella? Anaendeleaje?
Sumu imetoka, ila bado hajaweza kuzungumza.
Maskini.
Lakini bado sijaongea na babake kuhusiana na hilo kwa sababu naona bado yuko busy.
Pole sana. Hata mimi nashangaa, sijui kwa nini mke wake amekuwa bize. Alafu naona mwanasheria yupo, kwani kuna shida yoyote?
Hidaya, hata mimi mwenyewe najiuliza swali kama hilo unalojiuliza wewe.
Ina maana Mwamposa bado anamshuku Nditi kwa kifo cha mamake?
Unajua Roda alikuwa na mahusiano na Swebe. Wakati nyie mmetekwa, Bunji alikwenda kumwokoa Swebe baada ya kujua kwamba Swebe ni mjomba wake. Nafikiri bila shaka hata wewe umeshalisikia hilo.
Ndiyo, nafahamu.
Sasa wakati sisi tunakuja kuokoa nyinyi, tulimwona Roda akitoroka kwenda kwa Swebe. Nikafanya kama ambavyo makamu wake angeweza kufanya. Nikatoa amri, nikamwambia Nditi afuatilie, na kama atawakuta basi awachomee humo humo kwenye hiyo nyumba atakayowakuta.
Kwa hiyo ni kweli Nditi atakuwa amemuua Bi Roda?
Sina uhakika na hilo kwa sababu sijapata muda wa kuzungumza na Nditi wala sijapata muda wa kuzungumza na mwakimu wake. Na haya mambo ya msiba na Bella, nimechanganyikiwa.
Pole sana Dankasi.
Asante.
Pole. Basi mimi nawaacha kidogo.
Haya, asante.